Wimbo huu mimi ulikuwa unalia ndani yangu wakati huo. Nakumbuka nilikuwa Kenya, nilikuwa natembea kwa kila siku kilomita 44 kwenda 22 kutoka sehemu moja panaitwa Mathare au Kamonteine. Wale ambao wa Kenya, wale mlioko Kenya mnapafahamu. Hebu chukua kilomita za kutoka Kamonteini kwenda River Road pale pale Nairobi. Mimi sikuwa na nauli ya kutembea kutoka hapo, lakini Bwana ananiambia hivi, nimekuleta katika mji huu kuwa ishara, kuwa ishara, tembea tu.
Sawa.
Nilikuwa nikitembea, tuko na kijana wangu anaitwa Chazi Katebi, tunatembea kwa kila siku muda wa siku kama 21, kilomita 44 kwenda na kurudi, kwenda. Sasa wimbo huu ulikuwa unaimba ndani yangu, astahiliye hapana kutamka habari,
Astahiliye tamka habari, lakini wewe
lakini wewe waweza kutufanya tayari.
weza kufanya tayari. O neno lako, neno lako tu lijue tu pena
Neno lako tulijue, tupe na Roho wako,
hayatakuwa
hayatakuwa ya bure haya maneno.
ya maneno yako, hayatakuwa
Turudie hapo, hayatakuwa ya bure, hayatakuwa ya bure ya maneno, hayatakuwa, hayatakuwa, hayatakuwa
ya bure, haya maneno yako hayatakuwa
ya bure maneno, hayatakuwa, hayatakuwa, hayatakuwa
haya maneno yako, oh, hayatakuwa
ya bure ya maneno, hayatakuwa, hayatakuwa, hayatakuwa
haya maneno yako, oh, hayatakuwa ya bure, haya maneno yako,
ya bure maneno, yatatimizwa, yatatimizwa, hayatakuwa
oh, hayatakuwa ya bure, ya maneno
ya bure ya maneno, lazima yatimizwe, hayatakuwa ya bure maneno yako
hayatakuwa ya bure, haya maneno yako. Yes.
hayatakuwa ya bure. Haya maneno yako, neno lake Bwana halitakuwa la bure, hayatakuwa ya bure.
Yes.
Ndugu zangu, niwaambie, huu wimbo sikujua kama na wewe ulikuwa nao. Mimi huu Bwana uliyewaita namba 67, labda tuimbe kwa sababu sisi wote ni wahanga wa hayo mapito.
Sawa.
Ndio maana watu hawana machozi, na wanapokuja kwenye huduma ya uamsho wao wanajua hawaji chini ya ile neema. Yaani hawaji ili wawe wa Yesu chini ya ile neema. Wanakuja kwenye huduma kama za makanisani walizozoea. Sasa hawaji kama kipawa ili kishiriki mahali ambapo mkono umepungua, mguu uende.
Sawa. Sawa.
Hawaji kama kiungo, kama sikio la kusikia liusaidie mwili kujengwa. Hawaji kama jicho la kuona ili kwamba kama pua inanusa mimi nikawe jicho la kuona nione.
Nione. Sawa.
Sasa wanakuja wakiwa nje ya neema, kwa sababu si Yesu, kwa sababu mwanzo wa wokovu wetu, kwa sababu msingi wa haya maneno unayasema, umezungumzia kuhusu wokovu kwamba nao wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa wana wa Mungu, sio watu wa Mungu.
Wana wa Mungu. Sio watu.
Hasa wana ni wana tu wa kulia tu, ni wana ambao mambo makuu wao hawanaga, hawana makuu, ni wana, ni watoto. Unaona, aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Sasa ule uwezo ndio ile neema ambapo anasema Torati ya Musa vililetwa kwa mkono wa Musa, lakini neema na kweli vilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
Wa Yesu Kristo na kweli.
Neema na kweli. Sasa wanapokuja hawa watu hawaji chini ya ule mkono wa Yesu wenye neema na kweli. Kwa hiyo wanapokuja wanakuwa wameangukia maasi ya Kora na kosa la Dathan na uovu na dhambi ya Kaini. Wanatembea katika makosa ya Balaamu. Kwa hiyo wanakuja wakiwa miti iliyopukutishwa, Wakiwa mawimbi yasiyoweza kutoa maji, wakiwa nyota ambao weusi wake hauleti mng'ao, ni weusi tu wa giza. Sasa ndipo wimbo huu mimi ulikuwa unalia ndani yangu. Wakati huo nakumbuka nilikuwa Kenya, nilikuwa natembea kwa kila siku kilomita 44 kwenda 22 kutoka sehemu moja panaitwa Mathare au Kamonteine. Wale ambao wa Kenya, wale mlioko Kenya mnapafahamu. Hebu chukua kilomita za kutoka Kamonteini kwenda River Road pale pale Nairobi. Mimi sikuwa na nauli ya kutembea kutoka hapo, lakini Bwana ananiambia hivi, nimekuleta katika mji huu kuwa ishara, kuwa ishara, tembea tu.
Sawa.
Nilikuwa nikitembea, tuko na kijana wangu anaitwa Chazi Katebi, tunatembea kwa kila siku muda wa siku kama 21, kilomita 44 kwenda na kurudi, kwenda. Sasa wimbo huu ulikuwa unaimba ndani yangu, na hata nilipokuwa Mwanza, wakati tunakwenda kule Ukerewe, tunakwenda Bukoba, nilikwenda maeneo moja ya kule jimbo la Msukuma aliko kule, panaitwaje?
Chato.
Chato huko kwenda mbele, si panaitwaje?
Biharamulo.
Biharamulo huko Buchosa huko, jimbo la Buchosa hii.
Buchosa.
Unasema hivi, labda tuimbe namba 67.
Okay.
Bwana uliye waita watakatifu wako, wawe mitume wachunga walishe kundi lako. Tuweke pause kidogo nifafanue maana ya hapo.
Yes.
Mimi wakati natembea, huu wimbo sio wa kuimba ukiwa kanisani wala kwenye makusanyiko ya dini. Huu wimbo ni mgumu sana. Bwana uliyewaita. Kwa hiyo maana yake walioitwa lazima wawe chini ya neema. Wameitwa. Wameitwa. Petro alikutwa.
Yes.
Paulo alikutana na Yesu. Walioitwa. Tengwa alikutwa, nikaitwa. Alfa aliitwa. Sio waliojiunga na EAGT, sio waliojiunga na TAG, sio waliokuja eti ili waedit clip za Tengwa na Alfa.
Sawa.
Walioitwa. Kwa hiyo ule wito unakuwa msumari kwao, hawawezi kugeuka, maana wamewekewa sharti na ole wasipokuwa mitume. Uliowaita watakatifu wako wawe mitume. Kwa hiyo ule utume unatokana na ule msumari na ule mwiba. Tumepewa mwiba. Kwa hiyo machozi yanatoka kwa ajili ya ule mwiba, vilio vinakuja kwa ajili ya ule msumeno. Ndio sasa tunaimba uliowaita wawe watume, walishe kundi lako. Kundi sio la kwao, ni lake.
Sawa. Ni lake.
Unaona hiyo shida? Sasa ndipo wimbo huu wewe ulipokuwa unasema, tutaenda kuona pale sasa, nitafafanua tena. Twende verse ya pili, yani kipengele cha pili, kipengele B.
Kundi lako.
Walishi kundi la wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa, na wapole wa kunena wasiwe kunyama. Nifafanue huu mstari. Huyu mtu aliyekuwa anaimba hii tulikuwa pamoja naye katika roho huko mbinguni kabla hatujaja. Ndio maana mimi nausema kwa ushuhuda.
Yes.
Hapa anazungumzia wapole, wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa. Maana yake tulikuwa tunaiogopa hii huduma.
Sawa.
Huu wito tulikuwa tunauogopa.
Yes. Yes.
Mimi wakati huo namwambia Bwana, niachie tu kampuni, niachie nipate hela ili niwategemeze wachungaji, niachie niwapeleke wainjilisti. Lakini kuwa mhubiri ninaogopa, kuwa mtume ninaogopa kwenda. Mapito nayaona ya injili ni mazito, ni machozi naona kula maembe. Nilikuwa naona tunakula boflo moja, wenyewe wajui. Hata wanaambia nenda tu kamtumikie Mungu. Mimi naona nakula boflo moja siku 4, maji ya shilingi 100, ndoo, yani kupata ndoo ya maji. Majirani wana maji, lakini mimi maji sina, na hela ya kwenda kununua shilingi 100 sina. Alafu nikanyimwa kuomba kwenda nipeni maji. Na hata tukijitahidi kwenda kuomba unarudi bila maji, hakuna wa kukupa. Wanyonge na wenye hofu. Sasa nikaona ile hali kwamba siwezi kuwa shujaa. Sasa tukawa mashujaa, tukapewa wakawa mashujaa. Anaposema na wapole wa kunena wasiwe kunyamaa, kwamba anayetakiwa kulisema hili neno lazima awe mpole, wenye na huruma. Ndio ulikuwa unazungumza habari ya huruma. Huruma, mbona nyinyi hamna huruma?
Huna huruma, hata ukitoa sadaka unajivuna, huna huruma. Ukiitwa ndio ile ulikuwa unasema sante sante, Yaani unashukuru kwa sante, yaani haitoki kwenye moyo wa kutetema, moyo wa kuogopa, moyo wa kusema sikustahili mimi kupokea hii sadaka, sikustahili kupokea hizi fedha, sikustahili. Bwana nifanye nini? Sikustahili mimi. Hatujivuni kwa lolote. Kama ni mamilioni ya fedha tulikuwa nayo, kama ni mabilioni ya fedha tuliweka mpaka kwenye mifuko, lakini Bwana akasema nenda kanitumikie, mimi nitakubarikia, nitakupa. Sasa wapole watairithi nchi, wasinyamaze. Walio na huruma ndio wapewe kusema, waseme neno. Walio na huruma, ili huruma iwaingie watu. Sasa twende sasa leo beti la pili. Hata leo watahia kawa takatifu wako, nawe wauliza tena ni nani aliyeko atakaye ni mtume afundishe vijana. Ni tayari, ni tayari Bwana wangu, nitume mimi Bwana. Tuendelee beti la tatu, tarudi kufundisha. Nitume na mimi Bwana kama ulivyotumwa. Habari, habari ya msamaha na dhambi kutubiwa,
ni
wahubiri wako sana waliopotea, wokovu, wokovu wake Bwana aliyewafilia,
astahili,
astahiliye hapana kutamka habari,
lakini wewe,
lakini wewe waweza kutufanya tayari.
Oh, neno lako,
neno lako tulijue, tupe na Roho wako,
hayatakuwa,
hayatakuwa ya bure, ya maneno Turudie hapo, hayatakuwa ya bure, hayatakuwa ya bure, ya maneno hayatakuwa, hayatakuwa, hayatakuwa ya bure, maneno hayatakuwa, hayatakuwa, hayatakuwa ya bure, ya maneno hayatakuwa, hayatakuwa, hayatakuwa ya bure, maneno yatatimizwa, yatatimizwa, hayatakuwa ya bure, ya maneno lazima yatimizwe, hayatakuwa ya bure, maneno
yako. hayatakuwa, yako, haya yako, yako, haya yako, haya yako
hayatakuwa ya bure. Haya maneno yako, neno lake Bwana halitakuwa la bure.
Yes.
Hayatakuwa ya bure, ndugu zangu, niwaambie. Sasa acha nifafanue lile beti la pili. Lile beti la pili anasema, hata leo wawataka watakatifu wako, nawe wauliza tena, ni nani aliyeko atakaye ni mtume afundishe vijana? Hii unaenda Ezekieli 22:30. Nikatafuta mtu miongoni mwao,
Yes.
lakini sikuona.
Huyo mtu alikuwa anapaswa awe na sifa hizi: afundishe vijana,
Vijana.
alafu awe tayari. Huyu anasema ni tayari Bwana wangu, nitume mimi Bwana. Yeye anasema sikuona mtu katikati yao, asimame barazani pangu, alitengeneze boma, lisije nikaiharibu nchi, na asimame mahali palipobomoka. Kwa hiyo huyu mtu awe na sifa za kupajua palipobomoka ni wapi, na akasimame na akalitengeneze boma na akasimame barazani pa Bwana. Lakini huyu aliyekuwepo amesimama anasema ni tayari mimi nitume Bwana. Kwa hiyo maana yake ni mpaka utumwe. Beti la tatu anasema nitume mimi Bwana kama ulivyotumwa wewe. Habari ya msamaha na dhambi na dhambi kutubiwa, ni wahubiri wakosa na waliopotea wokovu wake Bwana aliyewafilia. Hapa anasema yamkini hata wateule hawataokolewa. Anasema niwafundishe, niwahubiri wokovu. Hasa ndio maana Nabii Alpha anazungumza hapa, amezungumza kwamba wokovu, wewe wokovu unaweza ukaja kwa kuja kwa sababu umeamua kuja, maana una mwili, lakini ukihubiriwa wokovu unakimbia, unaondoka. Wote waliotuandamia, tulikuwa kwenye maombi ya toba kuliombea taifa. Tulipoufunua wokovu, waliopo wanahesabika. Ulipohubiriwa wokovu, Pasaka, Pasaka ni wewe, utakinywea kikombe. Vivyo hivyo Bwana akakitoa kikombe, akakichovya katika damu. Wewe ukinywe kikombe na uwe kikombe. Akawaambia wale wana wa Zebedayo, mimi sina amri ya kuwapa ufalme mkae kushoto wala kulia. Si habari ya kuambia ukae kulia kushoto sina, ila atakaye stahili ni yule atakaye kinywea kikombe changu. Sasa angalia qualification, qualities zilizopo kwenye kikombe. Ikiwa wametenda mambo haya katika mti mbichi, itakuwaje katika mti mkavu? Mti mbichi ni Kristo. Wametenda mambo haya katika mti mbichi, itakuwaje katika mti mkavu? Mkavu anamaanisha kiburi, na kiburi, bado unapenda maisha, bado hujaacha vyote. Wewe ukivunjwa hivi unavunjika, niache, umeniumiza, natoa sadaka mpaka lini? Maana wewe ni mkavu. Lakini mwororo havunjiki, ni mti mbichi. Lakini walimtendea mabaya mti mbichi. Aliwaponya watoto wao, alifufua wafu wao, aliwatakasa wenye ukoma waliokuwa mtaani, alipunguza ombaomba waliokuwa ni wakoma, akaondolea miji wale maombaomba mabegazi wakoma. Lakini wakamtenda jeuri, wakamsulubisha, wakamuua. Alipoomba maji akapewa siki na sifongo. Huo ndio wokovu. We unazungumza nini? Sasa anaposema akawafanya kuwa wafalme na makuhani, ndio anasema nitume na mimi Bwana kama ulivyotumwa. Sasa yeye alitumwa kama mfalme na kuhani, lakini akavaa hali ya utumwa ili apite kwenye msalaba. Ndipo sasa na sisi tunapita hapo. Ufalme huu na ukuhani huu sio kwa jinsi ya kibinadamu, wala sio kwa kiburi wala kujidai kama watawala wa dunia hii, bali kwa ajili ya Kristo, ili kupambana na mnyama kama wafalme. Unabeba ile chepeo ya wokovu. Chepeo ya wokovu inakuwa ni taji kama ya kifalme, kama unavyoona wale wafalme. Kama mnaangalia ile, kama mlishawahi kuona ile movie ya kisultani au wakina Daudi, kipindi kile wafalme walikuwa wanavaa zile kofia. Ndio sisi chepeo tumepewa wokovu kama taji ya kifalme na vazi kama joo lililochovya katika damu. Lile joo ni takatifu katika mwenendo wa kutenda kazi ya mhubiri. Usilichafue lile vazi katika lile kusudi lake, maana lile vazi ni lile kusudi uliobebeshwa, unalijivika vazi. Maana yake kile kipawa sio cha kwako, huduma uifanyayo sio yako. Sasa ndipo anasema hiyo beti ya tatu anamalizia, ni wahubiri wakosa na waliopotea wokovu huu wake Bwana aliyewafilia. Hao waliopotea ni wana, lakini wametanga mbali. Angalia maeneo waliokwenda, wamekwenda kufunikwa na giza la dini na giza la dhehebu.
Wamefunikwa, ndio ni wahubiri. Sasa hapa anasema astahilie hapana kutamka habari, lakini wewe waweza kutufanya tayari. Neno lako tulijue, tupe na roho yako, hayatakuwa ya bure. Sasa hapo ndio Alfa alikuwa anasema, tulitoka hapo nje, akasema ni kweli yatatimizwa, lakini akawa anajipa moyo akiangalia hali ya wachungaji. Nabii Alfa anasema katika ushuhuda wake, ndio amekwambia hapa, anasema hivi kweli yatakuja kutokea kama kanisa ndio hili kweli? Yesu haina maana alipoacha enzi yake na ufalme akatoa namna ya utumwa, ndio kwa ajili ya manabii walioko Dar es Salaam hawa. Yani hizi staili za kucheka na kujitambia katika fahari ya utajiri na kuwaibia watu fedha kwa kuwauzia maji na chumvi na sabuni na kujibebesha kwamba hebu leo tuna kambi ya mitume na manabii, tuna sherehe ya mitume na manabii. Kweli Yesu alikufa kwa ajili ya haya? Kweli Yesu alikufa ili mfanye sherehe ya miaka 40 ya manabii na mitume? Kweli? Kweli Yesu alikufa ili mjigambe Dar es Salaam, ili mjigambe Mwanza, hata muutupe nje wokovu, mjigambe Arusha? Maaskofu wanapiga vifua, wanapiga kifua, wanajitambia. Una washirika wangapi? Wewe una washirika wangapi? Anamwambia mimi nao 100. Wewe umefeli. Mimi sasa hivi nakimbia 2000. Naona wanatambiana. Kweli ndio Yesu alikufa ili watu waendelee hayo. Aliacha enzi mbinguni pakawa kimya nusu saa. Hawakuona mtu wa kumtuma kwa ajili ya wokovu. Ili wewe useme una washirika wangapi? Au uje kwenye huduma ya uamsho ambayo Tengwa anaiongoza na Alfa useme msinibabaishe. Kweli ndio alipigwa mkuki kwa ajili useme hayo. Ni kweli. Ndio alipigwa mkuki ili uombe risiti baada ya kuhudumia zile bili. Kweli ndio alipigwa mkuki kwamba mimi sina kitu cha kutoa. Sina, wakati umejenga nyumba peke yako mwenyewe. Ndio Yesu aliyesema hivi mnavyomuona mwana akiondoka, mwana wa Mungu akiondoka, jinsi hiyo atarudi. Mnavyomuona Yesu anaondoka, malaika wawili wakashuka. Hivi hivi mnavyomuona akienda ndivyo atakavyorudi. Ndio kweli unajibu unasema sina cha kutoa. Sina cha kuchangia kwa ajili ya kujenga redio na kununua vifaa vyake. Kweli hayatakuwa ya bure haya maneno. Ina maana msalaba ndio umekuwa wa bure hivi. Kweli Yesu akatamka maneno 7 pale msalabani, akamwambia Mariamu, mama, mwangalie mwanao, mwana mwangalie mama yako. Akasema naona kiu, wakamnyosha siki na sifongo. Akasema Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Kwa sababu ya kuwa na giza, likawa giza masaa matatu. Ni ili wewe useme sina cha kutoa. Ni kweli. Ni ili ujilimbikizie mali kwenye nyumba yako, sio kwa ajili ya Kristo. Kweli kweli maneno haya yamekuwa ya bure kiasi hiki, yamekuwa ya bure kiasi hiki, yamekuwa ya bure kiasi hicho. Kweli msalaba umekuwa wa bure, msalaba umekuwa wa bure kiasi hiki. Ule kingi wewe, Mungu mpe kidogo. Msalaba umebadilika kwa namna hii. Ni kweli ndio wokovu. Oh. Kweli msalaba ndio umetuamuru tujenge Sayuni, watu wakafanye makazi yao, waseme tumetoka nyumbani tumekuja kukaa hapa kutengeneza maisha, badala ya kwamba wakae pale wamuombe Mungu, waomboleze, waende ulimwenguni kote kwa mashahidi.
Yes.
Bwana uliyewaita watakatifu wako ukawaweka kwa mitume, si kwamba mukisha kuyafunzu maisha mafunzo muende kuwa mitume.
Yes, Lord.
Ninyi mnataka muweke ushirika mlima Sayuni. Tulipowaambia nendeni Lindi, nendeni Mbinga, mkakimbia kwenda kwa nyumbani kwenu. Kweli msalaba ndio umewatuma hivi? Kweli kweli ni kweli, huo ndio msalaba. Je, msalaba umebadilika namna hii? Hivi msalaba ni kuvaa kola na kula sadaka na kusema wale mliotoa fungu la kumi njooni mbele, wale ambao mjatoa mmelaaniwa?
Topos.
Huo ndio msalaba kweli?
Onderi.
Msalaba umekuwa wa bure namna hii? Msalaba umekuwa wa bure hivi hivi? Sasa tunaposema wokovu ni mgumu, tunamaanisha ile njia imesonga, imesonga mno, nao waionao ni wachache, ni wachache, na mlango umebanana mno, mlango ni mwembamba, tundu la sindano ni kubwa.
Baba sana. Chache sana. Chache sana.
Ule mlango, tundu la sindano Ni kubwa, nakwambia, ule mlango. Ndio sasa angalia maneno yake anayokuambia. Usamehe,
Yes.
usiwe na adui. Akupigie shavu la kulia, mgeuzie la kushoto.
Zina ya kushoto.
Kunyang'anya jo, mwachie na kanzu.
Zina kanzu.
Angalia gharama hiyo. Atakaye kukopa kwako usimtegee kisogo.
Usimpe kisogo.
Ambaye hakusalimii amekuwekea kinyongo, msalimie.
Msalimie.
Angalia hiyo gharama. Wokovu unafikiri kitu chepesi? Endelea mtu wa Mungu, endelea. Endelea.
Sasa ukihubiri habari za wokovu zinakuwa ngeni machoni pa watu wanaojisema wameokoka, sababu hawakupokea zile alizoziacha Yesu. Yaani ile habari aliyoiacha Yesu, habari aliyoiacha Yesu mwenyewe haikupokelewa, haikuhubiriwa, haikutangazwa, haikutangazwa kwa watu, kikatangazwa kitu kingine, wakaelewa vingine.
Kikatangazwa kitu kingine.
Kwa sababu Yesu alipohabiri habari za wokovu, wao wakaenda kusoma maandiko na kuyaweka kichwani. Kwa hiyo wakafikiri kusoma maandiko na kuyaweka kichwani ndio kuokoka. Lakini kuokoka, unaweza kusema umeokoka wewe bila aibu, au kujigamba tu kwa maneno kwamba nimeokoka, nimeokoka, kwa sababu wewe ni mpagani, wewe ni mtu ambaye umekataliwa na Mungu, wewe mwenyewe umemkataa Mungu, kwa hiyo unaropoka tu huko mitaani nimeokoka. Lakini sio yule mtu aliyeokoka. Wewe mtu aliyeokoka unamjua wewe, yaani mtu aliyeokoka unamjua. Unamjua mtu mwenye chapa ya Kristo. Kwa sababu wokovu ni mtu aliyezaliwa na Mungu.
Aliyezaliwa na Mungu,
Na Mungu ni mtu ambaye ukimwona unaona sura ya Mungu.
si aliyefanywa kwa mikono ya wanadamu, kwamba leo nakupa sala ya toba. Ni mtu aliyezaliwa.
Hapana, sio. Ni mtu aliyezaliwa.
Ni jambo la kuzaliwa na Mungu.
Unazaliwa na Mungu. Unakuja ukiwa umeumbwa, ukiwa na umbo linaloitwa kuokoka. Unakuja nalo hilo umbo. Kwa sababu wakati Yesu anahubiri habari za wokovu, alikuwa anaongelea kuwapongeza watu ambao wameokoka. Kwa mfano, hakuambia watu kuweni wapole ili muokoke.
Alisema heri.
Alisema heri wenye upole. Maana upole unazaliwa nao, Mungu anakupa
Kwa unakuwa heri kwa kule kuzaliwa.
kwa kule kuzaliwa. Na ndio maana wengine ni wakali toka kuzaliwa. Unapomwambia kwenye wokovu hatufanyagi hivi, yeye ni mkaidi,
Ukaidi. Kinyume cha upole ni ukaidi.
ni ukaidi, anakuwa mkaidi. Alafu hana sababu inayomfanya wewe mkaidi. Hasa kwa mfano mtu anatoa sadaka mulipie watumishi bili ya hotelini, alafu anadai risiti.
Ni ukaidi mkubwa sana.
Huo ni ukaidi.
Ukaidi mkubwa. Na ni dhuluma.
Yaani bora tu uwakopeshe, kwamba acha niwakopeshe.
Ni dhuluma kubwa sana.
Yaani kwa sababu wewe mwenyewe hiyo pesa sio ya kwako, umeishika kama dhamana.
Na samahani mtumishi.
Sawa.
Siku ile huyu mtu anaongea, simu yangu nilikuwepo mimi hapo pamoja na wewe, pamoja na Shedi, pamoja na Chazi, tulikuwa pamoja.
Sawa. Na shedi. Sawa.
Kwa hiyo alipoongea mimi nilikuwa hapo, nilimsikia, lakini alisema kwamba Alpha ndiye amemchongea. Akampigia mtu mmoja simu kwamba nilichongewa nikasingiziwa, wameenda kumwambia Mwalimu Tengwa maneno ya uongo. Wakati mimi nilikuwepo, nilimsikia kwa masikio yangu. Jamani mnisikie, nilisema mimi nilimsikia, ni moyo ulipasuka aliposema naomba risiti. Alafu huyu kijana akamwambia, mtumishi akamwambia sasa risiti hapa sio pale wanyama, ile tutakwambia ni lodge iliyo karibu na wanyama hoteli. Basi sawa, kama na risiti shuka chini niongee huyo na huyo reception. Sio anaitwa nani? Mtu wa reception anaitwaje? Mapokezi.
Mapokezi pale.
Niongee na huyo kijana wa mapokezi.
Kijana wa mapokezi. Sema niko ghorofa ya 4 huku juu ni mbali, afu lift ni mbovu.
Ili nishuke.
Unaenda kwa mguu.
Nishuka, shuka tu.
Shuka tu.
Unaona hiyo hali?
Nikashuka nikakuta hayupo.
Ukaidi, ukaambia mpe shedi.
Shit.
Akaongea. Anasema sasa nipe namba yake ya kulia malipo. Unaona huo ukaidi? Juzi yake ametoka kuonyesha salamu ya Bikira Maria ilivyomzuia kutoa sadaka. Kwamba salamu ya Bikira Maria imenikataza, imenitokea. Imeniambia nisitoe sadaka. Wiki iliyofuata ndo akaambia naomba risiti.
Nisitoe sadaka.
Sasa si ile jini ndio lilikuwa linaomba risiti. Kwamba jamani mimi ni jini, huu moto siuwezi. Hebu nifukuzeni. Amuoni kwamba mimi ni jini. Unaona hiyo shida? Lakini wamevaa mavazi ya kondoo. Endelea.
Na ukaidi ule wa moyo.
Naonyesha ukaidi wa moyo.
Na mimi niseme machache kuhusiana na ukaidi. Yaani kwamba watu wa zamani walipokuwa wakimpokea Yesu walikuwa wanajua hapa ni tumepokea, tumekuwa kiumbe kipya. Lakini watu wa sasa hivi wanapokea vyote. Yaani wanampokea Yesu afu waendelee tena mambo ya zamani. Wanakuwa kwa Yesu wakiwa na elimu zao. Yaani hawataki kuacha mambo ya kidunia hii waliyopokea kwa njia ya elimu. Wanataka wakimpokea Yesu pia, sababu risiti ni somo la uchumi. Unapofanya transaction ya aina yote lazima uwe na risiti ya kumbukumbu. Yaani kwamba mali bila daftari hupotea bila habari. Kwa hiyo kama nimetoa sadaka naandika sehemu
Sio kwamba ni elimu ya mfumo wa dunia hii ambapo pia wachungaji wao wamewazoeza hivyo kuwapa risiti za mafungu ya 10.
ya mfumo wa dunia hii. Wachungaji na wenyewe huu mfumo waliupokea bila kujua. Yaani walivyoombwa risiti wakatoa, wakaona basi tuwe tuna mashine ya kuchapa risiti ili tusiwe tunahangaika.
Mtu akitoa fungu la 10, akitoa sadaka ya ujenzi, akitoa sadaka ya ujenzi, akitoa sadaka ya mchango wa ndoa.
Tunampa risiti. Lakini walioanzishaga anapewa risiti pale. Naye anapewa risiti. Kwa hiyo
Kwa hiyo wanapokuja kwenye uamsho wanatushangaa sisi.
wanakuja na zile risiti na zile mashine za risiti.
Na sisi Tengwa matumizi yako ya bajeti ya kwenda mkoa kwa mkoa tupe na risiti zake.
Tupe na risiti zake.
Basi.
Kwa hiyo ikishakuwa hivyo, na ndio maana unajua hawa watu yani kwamba unajua mafundisho ni makubwa yanawakulia.
Sawa.
Na hawajui kwamba baada ya haya mafundisho yatakuja mambo makubwa kuliko haya. Alafu sasa kwa sababu iko hivi, nani aliyefikisha dunia hapa? Ni shetani. Na sio kwamba alikuwa anaileta hapa. Yaani kuna mahali anaipeleka.
Sawa.
Ila hapa iko kituo fulani karibia na kule tunakoenda. Kwa sababu mwanzoni watu walikuwa watu tu. Sababu Adam alikuwa anazaa tu.
Karibia na kule anakowapeleka. Walikuwa wanasema karibia kule tunakwenda. Karibia na kule anakowapeleka.
Anapowapeleka.
Kuna sehemu ameweka kibopozi.
Yaani kama unaenda da, basi hapa ni Chalinze.
Wenye wa kuchimba dawa, kunywa chai dakika 10, sawa.
Wenye kuchimba dawa wapi? Kwa sababu mwanzoni watu walikuwa wanavaa nguo. Akawapa kwanza wavae nusu uchi.
Sawa.
Sasa hivi wanatembea uchi kabisa. Baadaye akaweka wanawake kujiuza miili yao, sio kuolewa tena, kujiuza. Hiyo karne ikapita.
Sawa.
Sasa hivi ameona kujiuza kwa wanawake, hiyo karne imeshapita. Sasa hivi anaenda sasa kuwafanya wanaume waoane,
Wamesha yaani wajiuze.
wajiuze sasa. Sasa hatua inayofuata baada ya hapa, anaenda kuwatengeneza watu kwa maroboti.
Sawa.
Kwa hiyo baada ya miaka kadhaa ijayo hapatakuwa na mtu duniani isipokuwa yatakuwa maroboti. Na ndio maana Yesu atakapokuja kulinyakua kanisa hata wanyakua, maana hawezi kunyakua roboti. Watakuwa roboti kwa staili gani? Watawekewa microchip kwenye ubongo wao. Alafu watakuwa wanaishi na maroboti yale kabisa yenye mashine. Alafu wao watakuwa maroboti yenye ngozi yaliyowekewa microchip.
Microchip.
Yatakayokuwa yanazuiwa kufikiri na kuwaza. Ambapo sasa hivi shetani anatumia manyo, hatumii online. Kuna watu ambao tayari wameshawekewa microchip ambao anapokuwa anawaza tu yale mawazo yake anaenda kwenye super micro computer iliyoko Ubelgiji, wanamcontrol. Sasa hii manyo kwa wale ambao hawajawekewa microchip ndo anatumia mifumo, elimu za shuleni, mafundisho ya wahubiri na wachungaji.
Kwa hiyo unakuta mtu anafikiri ndani ya yale mafundisho.
Sawa.
Ndio maana anawaza risiti ni ndani ya yale mafundisho. Anawaza hata kama ukimpa agizo, yeye anawaza kufunga na kuomba.
Mm.
Yani wametengeneza manyo, ila wameweka wachungaji na maaskofu na walimu wa dunia kama manyampala wa kukamatia ule mfumo, wanaoshikia ule mfumo usipotoke, usiwaache.
Sawa. Sawa, mfumo kushikilia usipotoke. Ule mfumo usiwaache. Ndio maana ule mfumo ukiuondoa hawezi kuomba, hawezi kumtafuta Mungu uso, kwa sababu wanatafuta ndani ya ule mfumo.
Hawawezi. Yeah.
Continue, continue.
Na ndio maana unaona kwamba mwanzoni maisha yalikuwa yanaenda tu hata kama haujasoma. Ulikuwa tu unaishi. Unafanya kazi kama akina Dave wanaotengeneza hapa mashine, zinakuwa tu mashine wanauza.
Mm.
Shetani alivyoleta huu mfumo akaweka vyeti kwamba kama hujasoma kwenye shule zetu hatukupi ajira. Kwa wakaweka vyeti, tuonyeshe cheti.
Mm.
Tuonyeshe cheti. Kwa hiyo kama una elimu ya ujuzi wa kuzaliwa
Mpaka utafute cheti.
mpaka utafute cheti,
Sasa cheti cha elimu ya kuzaliwa utakipatia wapi?
utakipatia wapi? Kwa hiyo wanakuona wewe huna akili, huna elimu. Ndio maana nimefikia hata wachungaji sasa hivi kama huna cheti cha theology hawakuoni kama mtu uliyesoma. Sasa ambapo hebu assume kama haya mambo yangelikuja wakati wa Yesu. Yesu angelipata wapi cheti cha theology? Angelipata wapi?
Akasema mafunzo yangu mimi si ya wanadamu, sio ya dunia hii, bali ni yake Baba, sio ulimwengu huu aliyenipeleka.
Sio ya ulimwengu, ni yake Baba aliyenipeleka. Na mtu akitaka kuyatenda yale mapenzi yake atajua yale mafunzo, maana yake na yeye ataingia kwenye hilo darasa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa leo unalazimisha mtu awe na cheti. Sasa huko wamefanikiwa kwa kiwango kikubwa, wameenda. Ndio maana leo kila mchungaji unayekutana naye anataka kuulize, unatoaga fungu la 10? Umebatizwa ubatizo gani? Wa maji mengi au wa maji machache?
Tupe cheti cha ubatizo wa maji mengi.
Tupe cheti cha ubatizo cha maji mengi.
Na kama umehama kanisa fulani, umetoka Mbeya umekuja Arusha, andika barua.
Andikiwa barua.
Tuonyeshe uaminifu wako, lete risiti za mafungu ya 10.
Unatoaga fungu la 10.
Kwa sababu umekuja hapa lazima hatuwezi kupokea sisi mwizi. Lete vyeti vinavyoonyesha wewe unatoa fungu la 10, unatoa malisiti sasa mpaka kujazwa Roho Mtakatifu.
Vyeti. Unatoaga fungu la 10 mpaka kujazwa Roho.
Tupe cheti cha kujazwa Roho Mtakatifu.
Umejazwa Roho Mtakatifu lini?
Mm.
Na je, ulipojazwa Roho Mtakatifu uliendelea kunena au ulishia njiani?
Ulishia njiani.
Kwa hiyo inakuwa documented.
Mm.
Kwa hiyo sasa baadaye hizi masuala ya documentary wanayaondoa. Ndio maana unaona sasa hivi wameanza na TV.
Mm.
TV zote zina promote vitu wanavyotaka wao, vyote vya ushoga.
Vyote vya ushoga. Kila kitu.
TV zote zinaongea mambo wanayotaka wao. Redio zote zinaongea mambo wanayotaka wao. Yaani ukiwa na neno kinyume chao halipelekwi redioni wala kwenye TV.
Na ukienda kuja TV ukalisema kilopako unafungiwa, unazimiwa maiki.
Alafu hauambiwi usiongee. Unashangaa tu hauko online.
Hauko online, hauko hewani. Kumbe sasa ndio maana kwamba naye akapewa kufanya vita na watakatifu na akawashinda.
Akawashinda.
Alafu watu wanafikiri ni wakati ujao. Kumbe vita ndio hii.
Vita ndio hii sasa hivi. Ndio maana unaona Donald Trump rais wa Marekani amepigwa risasi.
Mm.
Kwa sababu anapinga ushoga.
Anapinga ushoga. Kapigwa risasi mbaya sana.
Pigwa risasi. Mungu asaidie ajafa. Na mtu mmoja aliyeshuhudia ile risasi anasema kwamba mpiga risasi alionekana mapema. Maka alimpiga risasi alikuwa juu ya jengo.
Mm.
Akatoa ripoti kwa maaskari, kuna mtu ana crawl anapanda juu ya jengo. Maaskari wakamwangalia tu, dakika 2 baadaye, dakika 6 5 ndo akapiga risasi. Huyo mtu alipoambiwa sasa hiyo taarifa imekuwa nangu baada ya Elon Musk kuandika. Kwa sababu Elon Musk ni shabiki wa Donald Trump. Akaandika yani kama CIA wa kule, kiongozi wao ajiuzuru. Mkuu wa usalama ajiuzuru kwa sababu alipewa taarifa mapema.
Mm.
Na yule mtu anaongea kabisa, mimi niliwaambia huyu kuna mtu anataka kupiga risasi. Lakini kwa sababu ni mpango wa yule mnyama kuondoa kizazi ambacho hakitaki kuwa chini yake. Na kuna kipindi unajua hata Waislamu wako kinyume na Freemason.
Mm.
Na hata Freemason inashindwa kuitawala dunia kwa sababu ya Waislamu pia.
Mm.
Unaona, kwa sababu Waislamu ni mwana wa Ibrahim pande wa mjakazi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kwa hiyo ndio maana nchi za Uarabuni zilipandikizwaga magaidi, zikasambaratishwa ili zisiwe na nguvu, siwe na umoja.
Mm. Mm. Zisiwe na umoja. Mm.
Unaona? Sasa katika hali ni kwamba hali tuliyonayo kwenye hii dunia sio hali nyepesi. Yaani Yesu, Yaani walichomfanya Yesu ndiye wanayemfanya kila mtu anayeokoka, ndicho wanachomfanya.
Sawa.
Na ndiyo maana ni ngumu mno kuokoka afu ukawa kwenye hii dunia afu ukaishi maisha ya kawaida.
Ni ngumu sana. Ngumu sana. Ni ngumu. Ugumu tunakutana nao sisi.
Ngumu sana.
Tuulize sisi. Ni ngumu sana. Ngumu sana. Ngumu sana.
Yaani kwanza nani atakayekuelewa maneno utakayekuwa unayasema? Kwa sababu Biblia inasema kwamba wakanena kama roho, wakatamka, wakanena lugha nyingine kama roho alivyowajalia kutamka.
Kama Roho alivyowajalia kutamka. Sio kama mfumo wa wanadamu.
Sasa sio mfumo wa wanadamu. Sasa ingia kwenye jamii afu ongea katika roho,
Inakupiga mawe.
hakuna mtu atakayekuelewa.
Hamna mtu atakayekuelewa.
Kwa leo unaposema nimeokoka, alafu kumtolea Bwana unapata shida, kumnyenyekea mwenzako unapata shida, alafu una amani tu japo mambo yanatokea ili unaona dunia inakoelekea bado una amani, haushtuki.
Haushituki.
Unaambiwa kuna njaa wala hakuna kinachokushtua, damu zinaenda kumwagika wala hupati shida yoyote. Ni nini kinachokuuliza? Ni mume wako kukuacha.
Ndio maana hata kama watu wakisema amina amina. Leo unaambiwa damu zinaenda kumwagika miaka 3 utasema amina amina. Kuna watu wana comment huko amina amina.
Ana comment.
Yaani ndio hivyo sawa tu. Yaani tufanyeje sasa? Acha imwagike. Sasa ila kama akiambia mume wako anaenda kukuacha na kuwa mjane, anaanza kupiga mwano.
Say.
Analia.
Anakuambia mtumishi, utapata nafasi saa ngapi nije tuonane ili umuombe mume wangu. Yaani hasemi amina, anatafuta details.
Nifanyeje ili mume wangu asiniache?
Ili asiniache. Kwa hiyo ile akili inayoona maisha ni ya thamani ndio akili inayotakiwa kuona msalaba ni wa thamani.
Basi
Simeuzwa utumwani. Alafu leo tunakuwa yani watumishi wa Mungu tukiwadanganya ulimwengu huu uko salama, tutadaiwa sisi.
tutadaiwa.
Tukiwadanganya, wewe fungua TV yako, fungua katuni yoyote, kama hautaona marangirangi kwenye katuni za watoto, kama hautaona marangirangi
Na sio katuni tu. Hata watoto wanaoimba. Hata kama sio katuni, watoto kabisa watu.
wanaimba
Kuna mavazi wanatakiwa yavae yenye bendera ya ushoga.
ya ushoga
Yaani hilo ni oda kabisa.
ni order.
Ni oda. Ni oda. Kwamba hatuwezi kurusha kipindi chako. Watu wa media wanakuambia kabisa unatakiwa ufanye hivi, uvae hivi, uende hivi. Ndio mfumo uliopo. Basi kwa kusema hayo, hayatakuwa ya bure haya maneno yako. Hayatakuwa ya bure haya maneno yako. Mtumishi, umenena maneno makuu sana, mimi nisema machozi. Hivi watu wanaelewa hata hayo unayoyasema? Hivi hata watu tunaoishi nao hapa wanaelewa? Hivi kweli wanajua? Wanajua kwamba wokovu ni kule kuingia na kutoka kwetu sisi kwa sisi. Wewe njoo hapa, wewe nenda pale, fanya hiki. Yaani au wanajua kuna mahali tunaenda ndio tutaokoka. Yaani hawajui kwamba kutoka hapa tunapokuwa tukiongea sisi hivi tunakutana, jamani njoo, anaenda hivi. Yaani ndio kuokoka.
Ndio kuokoka.
Yaani wokovu unatakiwa udhihirishe. Udhihirishe, maana hakuna mahali pengine pa kudhihirishia. Yaani sio makongamamani, makongamana nani, nini, makongamano nani?
Yaani kukongamana.
Kukongamana. Sio kwenye kukongamana unatakiwa uonyeshe wokovu. Sio kwenye madhabahu, ni huku unapokuwa unapita, mnasalimianaje, unaishije, unafanyaje?
Na hata kama ikiwa makongamano, hayawi makongamano kwa staili hiyo, kwa sababu yanakuwa makongamano kwamba unaandaa kongamano, unamaliza kongamano, familia yako inategemea sasa, baba, zile sadaka tutakula vizuri, halafu ile kongamano lote unamwachia Yusufu, sadaka zote unamwachia Yusufu.
Zote.
Kwani Yusufu, kwani sadaka ni za kwangu? Hakuna mwenye nacho. Yaani hakuna mwenye nacho. Yusufu, chukua tu ndugu yangu, na wewe pia ni za kwako. Hizi miunda na yani kwamba yani unamtengenezea mtu maisha, alafu wala huoni hasara, alafu unahisi kama unajitengenezea wewe. Watu wakatoa vitanda akapeleka nyumbani. Sasa wakati unampa, yeye unampa hivi, akaiba. Yaani wewe unampa, afu akafikiri yani umekosea.
Umekosea. Ngoja ninyakue haraka haraka.
Akaiba afu akaenda kuficha, akakimbiza nyumbani.
Kakimbiza nyumbani haraka.
Nilikuwa nakupa wewe. Sasa ukivichukua ukivipeleka kwa vinakuwa najisi, kwa sababu mimi nimeumba dunia kwa moyo mweupe, lakini mnaokaa juu yake mmeasi.
I see. Nataka kuvizurumu.
Vizuri. Kwa hiyo neema inakatwa.
Wakati mimi neema ikakatwa.
Ile neema inakatwa. Kwa hiyo unashangaa kanisa lilikuwa linataka liwe hema la kinabii, hema la kimataifa. Ile neema inakatwa. Kwa sababu gani? Umeshindwa kushukuru kwenye kile kidogo. Ule yani kwamba kwa sababu sadaka sio vile vitu ulivyompa Yusufu. Yaani sadaka sio kujenga kanisa. Yaani sadaka ni kule kujaliwa.
Mtu kukujali.
Kukujali. Ndio maana mzungu hata ukimpa maua anashukuru. Maua. Yaani kwamba ule moyo.
Umeonyesha thamani, na mimi ni thamani kwenye sehemu yako. Niko na mimi kwenye moyo wako nina sehemu.
Nipo.
Mpaka umenipa hiki. Sawa, endelea kusema hilo neno. Hilo neno ni kubwa sana.
Kuna mtu mmoja siku moja nilimpigia simu. Alivyoona simu yangu akasema, hivi kumbe nimejua sasa, kumbe waga unanikumbuka. Hata kama unapokuwa unipigii simu, waga kumbe unanikumbuka ukiwaga huko. Yaani mtu ambaye kwanza sio level zangu, ila aliwahi tu kunisaidia enzi za mapito yangu. Kwa hiyo nikampigia simu kumsalimia, kwa sababu yeye hakupandishwaga cheo, mara hakuokokaga, yeye alibaki kwenye upagani. Nikataka kumkumbuka, wewe unakumbuka siku ile ninakwambia nimeona kitu Sasa unaona nilivyo leo ni kwa sababu ya kile kataka aokoke. Lakini akabakia kusema basi hicho kitu ni hatari. Yaani kaona ajaja. Yaani kwamba kwa sababu unapoenda kumsalimia mgonjwa, ule uwepo wako, kwa sababu mule hospitalini anakuwa mpweke. Ile umefungua mlango, akikuona tu, oh, ndugu yangu umekuja kuniona, anafarijika, anasikia raha. Nilikuwa mgonjwa, amekuja kunitazama. Yaani kule kumuona mtu kwamba hivi anajali, yani kule kujali, yani kwamba yani kumbe unanijali, yani hilo neno tu, kumbe unanijali. Mfalme anapokupigia simu utoe sadaka, kwani yeye ana hasara gani mkifa dhambini? Kwani yeye ana hasara gani? Basi kama ana hasara, basi wale ambao wanakufa dhambini watapambana hali yao, acha mimi niendelee na maisha yangu. Lakini kwa sababu nawahurumia, basi lete sadaka nikawahubiri. Sasa kwa hiyo wewe huwahurumii, ndio maana unaombwa sadaka. Kwa sababu na wewe kama ungelikuwa unawahurumia, na wewe ungetoa tu sadaka bila kuombwa. Au wewe ndio ungelikuwa unahimiza bana, nenda kahubiri, nenda kahubiri, nitakutumia sadaka, nenda kahubiri. Kwa sababu sadaka ni ili ipeleke injili. Kwani wewe hutaki kupeleka injili mpaka tukupigie simu kwamba njoo peleke injili? Kwani wewe hutaki kupeleka injili? Kwani sisi tunapopeleka injili tunapata faida gani? Kwa sababu pengine tulipokuwa kwenye kazi yetu tulikuwa na maisha mazuri kuliko tulionayo kwenye injili. Sasa hai tuko hivi ili injili iende. Yaani tuko hapa ili injili iende. Sasa na wewe kubali hiyo kazi yako iwe ya injili. Yaani hiyo kazi yako kwa mfano sasa hivi Mfalme Tengwa anajenga majengo ya Uamsho. Ameacha kujenga majengo aliyokuwa analipwa. Sasa na wewe hiyo kazi ibadilishe hivyo, iconvert iwe ya injili. Ili sio hivi tunamtumiaga sadaka Mfalme Tengwa na Nabii Alpha. Wewe nani anapokeaga huko? Wewe sadaka unampa Mungu ili watu wake waokoke. Maana wewe mwenyewe mpaka unatujua sisi. Kuna watu walitoa sadaka kule nyuma, japo wengine walizifuata. Yaani wewe kuna mtu alitoa sadaka. Yaani kwa mfano kama Abigaili. Kuna nani huyu? Kuna mtu alitoa sadaka. Tukaenda Kiss FM. Abigaili akatusikia.
Akaja.
Akaja na uchawi. Tukaomba uchawi ukatoka. Na yeye akatoa sadaka. Baadaye tena akaja kuichukua
Aliyoitoa.
aliyoitoa.
Nipeni sadaka yangu.
Nipeni sadaka yangu.
Sasa na wewe rudisha sadaka ya huyu aliyetupeleka Kiss FM. Kwa sababu tulipoenda Kiss FM wewe ukatusikia, ukaja ukaombewa,
Ukatoa sadaka nyumba baada ya kufunguliwa, ukasema sina cha kumpa Mungu, acha nimpe Mungu nyumba yangu.
ukatoa sadaka nyumba, ukasema sina cha kumpa Mungu. Sawa.
Baadaye tukakwambia ukitoa nyumba wewe huwezi.
Uwezi.
Tulikuwa tumekaa na wewe saa 4 asubuhi Hemani Nyakato, nikamwambia wewe kutoa nyumba huwezi.
Sawa, pale Nyakato. Sawa.
Mimi natoa hiyo nyumba, hata kurudi kwa siwezi kurudi. Moyo unalipuka. Mimi naitoa sadaka tu iwe ya Bwana.
Sawa. Iwe ya Bwana.
Bwana akasema ni kweli wewe unaweza? Akasema ndio. Haya sawa. Basi kwa kuwa umesema acha tuone.
Acha tuone.
Watu wakaenda kukaa mle. Nikamwambia wale waliokwenda kuitamalaki, nikamwambia kini nyumba mwenyewe atakuja kuidai.
Atairudia.
Yaani siku ya tatu baada ya kutoa sadaka, nikamwambia hii nyumba aliyeitoa atakuja kuidai, kwa hiyo iuzeni.
Iuzeni.
Wakaikatalia, na sisi ni ya kwetu. Wakakataa wenyewe kutoa sadaka, iuzwe ili tukahubiri Injili. Iuzeni hii hata milioni 20 tukahubiri Injili. Ni milioni 20 ni ndogo. Sasa kumbe sadaka ina kubwa na ndogo. Ndogo umejuaje? Nikamwambia tena mara ya 4 na ya 5, jamani hii nyumba aliyeitoa sadaka ataasi, atakuja kuichukua. Iuzeni tukahubiri Injili, ni yeye tukanunue speaker. Wakaikatalia. Baada ya mwaka mmoja akaijia tokeni kwenye nyumba yangu. Na hati kwa mwanasheria ameshabadilisha, hati mali ni ya fulani, lakini naitaka tu. Nakuja akaja sasa, yeye hakuja kwa kupiga simu, alikuja kubeba, alibeba tu lori, akaleta vitu vyake ambavyo alikimbiaga.
Akaweka vitu vyake.
Sasa bahati nzuri pale ilikuwa tumeshanunua tena kiwanja kingine kwa ajili ya huduma familia ya Mungu ikae.
Sawa.
Na hicho chukua tu. Yaani hata hicho mimi japo kina jina langu sikitaki, na nimekupa cha milioni 7. Chukua na hicho yenyewe. Yaani hata siwezi kutafuta wateja ili nikiuze. Wewe miliki tu. Wale walikuwa na nini wakaona wamebanwa, maana alitamalaki pote. Akaweka vitu kila mahali. Akaanza kuambia majirani watoke sasa kwangu hawa.
Yeah.
Hawa nao tena wakasema sasa twende. Niliwaambia kwamba shetani amekwisha kubaijia pale alipokuwa wakaondoka kwa aibu kwa sababu ya kutokutii lile neno. Mambo ni magumu. Yaani haya tunayokuambia ndio kitabu chetu cha uamsho.
Ya.
Yaani haya yameandikwa katika kitabu cha tarehe cha HudumayaUamsho.
Cha huduma ya
Ni ushuhuda wa kweli. Juzi hapa kuna mtu mmoja alitufuata mwaka huu mwezi wa kwanza au mwezi wa 12 kwamba anatoa nyumba Dodoma.
Mwezi wa 12.
Mwezi wa 12 tukamwambia hiyo nyumba wewe huwezi kutoa sadaka.
Huwezi.
Hiyo nyumba ni mali ya watoto wako. Akang'ang'ania, mimi natoa, nimesema nimempa Mungu. Tukamwambia hiyo nyumba inakaliwa na joka. Yaani watoto wako hiyo nyumba hawezi kukubali. Akasema mimi nimeitoa sasa kwa nguvu. Akatulazimisha. Tukamwambia basi nendeni wewe na Ntuli mkaiweke wakfu huko. Wakalala usiku. Bwana ametuambia twende na wewe. Tulipofika tukakuta joka limekaa mlangoni. Linasema hii nyumba ni yangu, mnataka kuifanyaje? Na wewe ni nani? Na wewe jitambulishe. Na wewe jitambulishe. Mmejia nini kwangu? Kwa dharau likamwambia mama yake, yule kijana, mimi ni Mkuria, pelekee maji bafuni mama. Umeenda kwenye maombi siku nyingi sana hujanipelekea maji bafuni. Tukamuuliza hiyo sadaka iko wapi? Ile nyumba uliyosema. Najua. Hii. Sisi nilikwambia haiwezi, huwezi kutoa sadaka wewe.
Kabla kabisa.
Kabla. Unaona? Kwa hiyo sadaka haitumiki. Kama tulikuwa tunataka sisi nyumba ya Dodoma tungeichukua tukaiuza, lakini tulikataa tukasema hapana. Juzi hapa kuna mama ametoa ekari 2. Sema kama umetoa uza mwenyewe.
Uza mwenyewe.
Kama umetoa, kwa sababu Anania na Safira waliuza wenyewe sadaka. Wauzeni hizo mashamba mje mtoe sadaka wenyewe. Sasa kwa hiyo mtumishi wa Mungu, basi tu labda mimi labda wewe kama unaendelea kuongea, maana hiyo neno ulipiga la mwisho, yani mpaka nimesikia huzuni za zamani.
Mungu awabariki sana. Yani hao
Unajua kuna huzuni tumezipita huko nyuma. Mpaka nasema ni hizi huzuni ya zamani imekuja. Kuna mwingine alitoa sadaka 300,000 kuchangia, sio kwenda redioni pale Metro. Siku tunahamisha vitu kuja Morogoro kama makao makuu, akang'ang'ania gitaa. Ili gitaa aliondoki na nafidia sadaka yangu iliyotoaga 300,000. Sasa eti hao ni wanauamsho.
Sio kirahisi hivyo.
Sio kirahisi kuokoka, sio rahisi.
Sio rahisi.
Sio rahisi.
Sio rahisi.
Sio rahisi.
Kwa sababu ukioko.
Samahani kabla hujasema, kwa sababu wengine Mungu ameweka kuomba kwa ajili ya utumishi huu.
Okay, sawa, sawa.
Akiomba anakuambia unafukuza watu wakati mimi nawaombea.
Wewe ni nani? Mbona mimi nawaombea?
Eh.
Kwani tuna shirika gani la kimaombi?
Eh.
Yaani tumesajili shirika la kimaombi na wewe ndio yani unaona hiyo shida? Yaani kwa nini usiombe tu alafu sisi tusijue?
Eh.
Yaani omba lakini sisi tusijue kama unaomba.
Sawa.
Yaani omba tu, kwa sababu yule mama alikuwa anaombea huduma ya Morris Cerullo, alikuwa anaomba tu.
Eh.
Morris Cerullo akachukua katika maono, akaona kuna geti mbinguni wanaingia.
Sawa.
Walipoenda kuvikwa taji, yeye akapewa taji ndogo, alafu akamwona kabibi kimoja kamekaa upande wake wa kushoto kanapewa taji kubwa.
Mm.
Akasema hiyo taji, akajua inakuja kwake, wakati inakuja akaenda kupewa mwingine. Akasema hiyo taji, akasema huyu tuna utumishi wako unaofanya, wewe ndio alikuwa anakuombea. Yaani ukiniombea usijaze fomu kama unamwombea Nabii Alpha na Tengwa.
Mm.
Yaani usituambie unatuombea.
Sawa.
Ili safari ya njiani tukifika tukikosa maji njiani useme mimi ndio nilikuwa kila kitu kwenu. Unaona mmekosa maji sasa.
Nimeacha kuomba siku mbili hizi, nimekosa maji.
Naona mmekosa maji. Mmeacha kwamba siku mbili hizi maana mmenikwaza. Mmenivuruga. Kwa hiyo kama mmenivuruga siombi. Kwa hiyo na wewe unajivuna kabisa kwamba hicho kipawa ndio hivyo. Kwa hiyo utaenda mbinguni. Yaani wokovu ndio huo. Yaani wokovu ni wewe kuomba na kuwafanya watu wa kwako, alafu sisi wakija huku, alafu Petro akawaua. Maana kulikuwa na waombaji wanaombea watu wa sadaka. Petro walipokuja pale kwa Petro akawa waongo.
Eh.
Petro akawaua mke na mme.
Akaua ndoa yote,
Akaua ndoa yote mke na mme.
wakabaki watoto yatima kumi na nane.
Wakabaki watu yatima. Alafu muombaji mmoja mama fulani alijiko pale akasema, Petro, unaua watu ambao mimi nilikuwa nawaombea. Yaani wewe unataka mimi nisiwafukuze watu wanaokuja kuinaji sanduku la agano.
Eh.
Unasema niwaache kwa sababu wewe unawaombea. Sasa omba, fungua ministry yako ya maombezi.
Eh, sawa.
Ili wakiwa wanakuja wewe unawaandika kabisa.
Eh, sawa, majina
Usiombee wakawaleta huku. Kwa sababu wale wa Ukerewe wote mimi niliwaacha, na wote wa Nyakato niliwaacha, na wakule Buhongwa niliwaachaga tu.
wote.
Kwa hiyo wewe ondoa tu lile shinikizo kwamba unaombaga huku. Ili uombe, alafu tengeneza faili la watu wanaojiunga kwenye maombi yako wewe. Yaani wewe wa kwako usiwalete kwa Bwana. Ili usijivune.
Mm.
Kwa sasa kama uko tayari basi omba, lakini usijivune kwangu. Yaani omba alafu usiniambie unaomba.
Eh.
Omba ujulikane mbinguni.
Sawa.
Julikana na Mungu kwamba wewe unafanya kazi yake na unazalisha kazi. Usitake mimi nikuone ili nikusifu. Msifanye wema wenu machoni pa Tengwa na machoni pa Nabii Alpha. Usifanye wema wako ili mimi nikutazame.
Okay. Sawa.
Kuna watu huwa nawashukuru sana katika roho, na nikipokea sadaka zao huwa namwambia Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya hii sadaka na mioyo yao.
Sawa.
Nashukuru kwa ajili ya hii mioyo iliyotoa hii sadaka. Hasa Bwana, sijui, huwa nasemaga hivyo, sijui hii sadaka mimi kwangu nimeona milioni 10. Je, kwa huyo aliyeitoa ni milioni 10 ya thamani yake au ni milioni 10 katika vilivyomzidi? Basi Bwana mjalie huyo aliyetoa sadaka akushukuru wewe kwa kumpa nafasi ya kutoa sadaka. Unaona ninavyoshukuru? Yaani Mungu umjalie huyo aliyetoa sadaka milioni 10, milioni 5, milioni 2, milioni 1. Umjalie kushukuru yeye kupata nafasi ya kutoa. Kuna watu wawili walikuwa wametengwa na mkutano kipindi cha Musa. Wakati wa sadaka ukafika, wakamwendea Musa, wakatuma mjumbe. Tunaomba tuende kwa Musa umwambie tunataka, tuna sadaka, sisi tuna sadaka, tunataka kutoa, muhula wa sadaka usije ukapita. Musa akamuuliza Bwana, Bwana akamwambia waruhusu watakase 1 2 3, kisha waruhusu watoe sadaka zao. Wanaulilia muda wa kutoa sadaka. Kwa hiyo ukipata muda wa kutoa sadaka, nyakati za kutoa sadaka, shukuru, kwa sababu ni sadaka ambayo, yani ili sadaka yako iwe sadaka ni mpaka sisi huku tuwe na uhitaji. Ule uhitaji, yani ukija kuleta sadaka wakati tunavyo tele, sadaka yako haihesabiki kama sadaka. Yani sadaka lazima iwe na kiu. Yani lazima iwepo kiu na njaa kwenye sadaka. Kwa mfano, sasa hivi tuna uhitaji wa kujenga kituo cha redio. Sasa yani toa kwa ajili ya redio, maana tuna uhitaji huo. Kwa hiyo ukitoa kwa ajili ya redio, yani utakuwa umemfanya Yesu akushukuru mno, kwa sababu umejua kikupasacho kufanya kwa ule wakati.
Jesus.
Yesu atasema huyu mama ametoa kuliko wote waliotoa. Yesu akamshukuru mwanamke mjane, ametoa sana, akamsifu kuliko wengine. Kwa nini? Yaani wakati ulipotoka kutoa sadaka, wewe ulitoa change iliyobakia kwenye milioni 5, uliponunua kiwanja ukabakia milioni 2, ndio milioni 1.5 ukaitoa sadaka. Yesu alitaka utoe kile kikubwa kuliko kile kidogo, kile kidogo ndio ukitumie wewe.
Kwa lazima ushukuru kutoa sadaka. Sasa ukifanya kazi ya mhubiri, ukifanya kazi ya kuomba, ukifanya kazi yoyote inahusu kipawa chako, shukuru wewe. Yaani usitaki Mungu akushukuru wewe tena useme ole wangu hivi hapa baba nimetimiza kweli. Ole wangu nisipoihubiri injili. Sasa ole wangu nisipoomba. Sema ole wangu nisipomwombea Tengwa. Ole wangu nisipomwombea Alfa. Ole wangu nisipoiombea sanduku la agano la huduma hii iende. Ole wangu mimi. Sasa wanasema sisi ni waombaji. Unajua tunakuombea, tunakutegemeza sana. Hata jana Mungu alituonyesha mambo yako. Unaona kwamba kuna mahali itaenda kutokea. Kwa hiyo jipange vizuri. Na wewe yaani unaona waombaji wa leo? Yaani wanajisifu. Mungu alituonyesha. Kwa hiyo lazima tuheshimu sisi kama manabii wako tuliokutawaza kuwa mfalme. Na usikie neno kutoka kwetu. Alafu tutakwambia pale njia panda wametega nini. Utakapoenda safari ya mkoa kwa mkoa utujulishe kama umefika wapi, ili tuteke mkuu wa mkoa, mkuu wa anga la Iringa, ili tumteke mkuu wa mkoa wa mkoa wa Songwe. Na ukishapita salama sisi ndio utushukuru sisi. Vinginevyo usingepita pale. Maana tuliona majeshi ya pepo wabaya yametanda kama wingu. Yaani hutaki kuomba ili wewe upate taji. Unataka uombe ili Tengwa akushukuru. Nashukuru sababu umeniombea nikapita salama. Huduma gani hiyo? Unaona hao ndio wana maombi. Toka, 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 kuokoka huwezi. Toka bana. Toka hapa.
Aende zake huyo.
Nenda zako bana. Kwani kuokoka ni huko? Sio nini wanakuambia? Ina maana ndio umefikia hatua hiyo.
Aende zake.
Kwamba huo ndio wokovu. Haise. Haise. Yaani unafanya huduma alafu unataka watu wakusifu, wakati kabisa Biblia umeibeba tena kwa uaminifu, unasema twendeni Sayuni, twendeni Sayuni, Sayuni kwa Baba. Alafu unafunua maandiko, msifanye mema yenu machoni pa watu kusudi mtazamwe na wao. Ukitoa sadaka yako hata mkono wako wa kulia wa kushoto usijue, ufanyishe mkono wako wa kulia. Mkiwa mnaomba msipayuke kama watu wa mataifa, maana wao hujionyesha kwa watu kwamba wanaomba na mipangilio ya maneno na sentensi, wana mabonde na wana miinuko. Tunaombea Tanzania, tunaombea Uganda, tunazama kwenye malango, tunazama kwenye ardhi, tunaombea udongo. Sasa tunaingia zamu ya wanafunzi, tunazama, tunainuka, tunabondeka. Yaani mnaomba ili mtazamwe na watu. Wewe ingia chumba chako cha ndani na mkiisha kusali. Yaani kuna watu mpaka wananifundisha mission. Sasa hivi umekaa tu hapo Morogoro ofisini, wakati wa kwenda vijijini umefika. Yaani kwa nini uende vijijini? Unajua Bwana anakuambia uende vijijini. Yaani wanamfundisha Paulo utume aliyokutana na Yesu. Wao ndio wajanja. Yaani wanajua nilipokutana na Yesu ilikuwaje, nikaambiwa nini, saa fulani nitafanya hiki. Yaani watu. So unaona hiyo kitu.
Na wajue kufanya hivyo ni makosa. Alafu wajue kama kufanya hivyo ni makosa, alafu unaadhibiwa. Yaani hawajui hivi, yaani kufanya hivyo ni makosa, alafu yana adhabu yake. Kwa sababu huwezi ukaliambia sanduku la agano mbona umekaa tu ofisini? Yaani umekaa tu ofisini. Yaani kwa nini umefikia viwango hivyo? Yaani kwa nini umefikia hivyo? Yaani kwa nini unafikia hatua hiyo? Kwa sababu hebu angalia mtu aliyedai risiti tu, mtu aliyedai risiti.
Adhabu aliyopewa.
Angalia adhabu aliyopewa. Yaani kudai tu risiti, sanduku la agano kulidai risiti.
Je, kuliambia sanduku kwamba umekaa tu ofisini, nenda vijijini, nenda, yani anaambia nenda Buchosa huko, Sengerema vijijini watu wanakufa. Kwani usiende wewe? Yaani kama umeona gepu, nyanyuka wewe, maana roho amekuwa, pengine roho amekwambia wewe.
Au labda ndio maana alimpeleka yule.
Nafikiri ndio maana alipelekwa yule. Maana alipopelekwa akatuma linki. Nimekuja huko, angalieni nyomi ya watu. Nyomi ya kutosha. Si ndio Viswahili wanavyotumia.
Sasa
Umati mkubwa.
wakati huko alikoondoka huko pia kuna nyomi. Ila akaambiwa nenda Buchosa vijijini. Yaani unajua Yesu, yaani hebu ashumu Yesu angekuwepo duniani afu tukakutana naye hivi uso kwa uso, angelicheka sana.
Sana.
Angelisema nipeni habari.
Nimefikia hatua hii. Wanamwambia sasa unaenda kwa Zakayo wakati ndio uende Jeriko. Umepanga kabisa unaenda Jeriko. Unaishia njiani. Unaenda kukaa kwa tajiri. Kwa sababu yaani kauli hii mtumishi iliniumiza. Yaani nilitumia message humu kwenye WhatsApp na kwenye, yaani nikatumiwa magazeti. Naimizwa kwamba umekaa tu ofisini baadaye uende. Yaani hajui kama mimi nimeambiwa nijenge redio. Na nimeanza kujenga redio hii bila kuomba sadaka ya mtu yoyote kutoka kwenye grupu. Ila Mungu akaniambia jenga, mimi ni Mungu, nitakuwezesha kutoka kwenye njia ambazo hazijawahi kutokea. Nikaanza tu.
Lete tofali, lete nondo, chimba mashimo ya gorofa, gorofa 7 zinajengwa hapa. Yaani hata wewe ukikataa kutoa sadaka, mimi najenga tu kwa sababu ni lile neno ndio linalojenga. Najenga tu. Yaani siwezi kuishia nje, najenga tu kwa sababu nimeambiwa jenga. Bwana amesema jenga. Na nilipoanza kujenga sikuja kwako nikuombe unipe. Sasa angalia Yesu anakwenda Jeriko. Assume kwamba Yesu angelikuwa na wale wana maombi wa namna hii wa leo. Yesu alikuwa anashika njia kwenda Jeriko. Si ndio? Zakayo, hebu nisomee mtumishi hilo andiko. Nisomee 19 Luka. Nisomee tu maana nasikia maumivu. Tuone.
Luka 19 mstari.
Hebu anzia mstari wa kwanza.
Naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake.
Naye alipoingia Jeriko alipita katikati yake.
Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo,
Tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo,
mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri.
mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri.
Huyu alikuwa akitafuta kumuona Yesu ni
Huyu tajiri alikuwa anataka kumwona Yesu ni mtu wa namna gani.
mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumuona.
Wakati Yesu anapita katikati ya Jeriko, kuna mission ambayo hao watu walikuwa wanamzunguka walikuwa wanajua anaenda kuifanya ya kiulimwengu, ya kimataifa, kama kongamano hivi ambayo mnafanya makongamano leo. Huyu tajiri akakimbia mbele ya mkutano, akapanda juu ya mti.
Apate kumuona kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile.
Kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile.
Kwa hiyo kuna mahali alikuwa anaenda akawa anapitia hapo, kwa hiyo akapanda juu. Na Yesu alipofika mahali pale, alipotazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako.
Imenipasa kushinda nyumbani mwako.
Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha.
Akamkaribisha kwa furaha.
Hata watu wote walipoona walinung'unika,
Kwa nini walinungunika? Walinungunika ili kama watu wanavyonungunika leo. Tazama ameingia, soma.
wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi.
Ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Huyu mtu tena ni tajiri, alafu mtoza ushuru, itakuwa ameingia ili kupata manono kwa huyu bosi. Badala aende kuhubiri injili vijijini Kapernaumu na Samaria na mwisho wa nchi, yeye ameingia kwa Zakayo tajiri, anataka kupewa hela huyu. Unaona hiyo shida? Kwa hiyo walinungunika. Yesu hakujali, akaketi tu kwa Zakayo akasema mimi. Kwa hiyo wao walinungunika, maana walikuwa na mtazamo wao wa kumfundisha kazi. Sisi ndio tumekufundisha alafu tunakufuata. Na tunapokufuata ulitutangazia, tunapita katikati ya Jeriko tunaenda sehemu. Sasa wewe tena unapita kwa huyu mmoja, unaacha watu wote hawa. Watu wanaangamia vijijini huko. Huko Buchosa, huko Sengerema, Geita, Nkome huko. Wewe unakaa tu Morogoro, Morogoro, YouTube, YouTube, wakati kuna watu hawaangalii YouTube wako vijijini. Nenda bana, acha mambo ya ajabu. Yaani kinyume chake ni kwamba tutakuchapa fimbo sisi au tutaacha kuomba tu tuone sasa. Tutaacha kuomba tuone kama Mungu atakuwa pamoja na wewe. Tutaacha kukuombea. Ni kweli. Ndio tumefikia huko. Unaona hiyo shida? Nilipojenga mlima Sayuni, wakati na Bwana ananiambia jenga mlima Sayuni pale. Kuna timu moja iko kule Dar es Salaam Kigamboni. Kuna kiongozi mmoja, kuna timu kubwa ya maombi na kiongozi mmoja wote tulikuwa nao kwenye huduma. Wakawapigia wale ambao walikuja huku Sayuni kwenye maombi.
Okay.
Bwana ametuambia huo mpango wa kujenga Sayuni, Mwalimu Tengwa amekurupuka, ni mpango wa kibinadamu, sio wa Mungu. Yaani wale wana maombi, anapaswa tusikilize sisi kwa kila jambo. Yaani sisi ndio tutampa mission leo aende wapi, afanye nini, na kuna mitego gani njiani, tuipangue hiyo mitego. Yaani au ni wana maombi jamani, wako Kigamboni. Sasa Alfa anaposema uokovu ni mgumu, ana maana hii. Yaani hii ndio anachomaanisha. Yaani mtu akipewa tu kakipawa, kakuwa nabii tu. Tena sio kipawa cha karama, sio huduma ya kipawa kile. Yaani ni ule unabii wa kuijiliwa kama uvuvio.
Kama uvuvio.
Yaani anajivuna, alafu nasema Yesu analiona kanisa. Yaani anajivuna, akipewa tu kuhubiri, akiokoka mtu mmoja, mimi ndio nilikuhubiri kwa okoka. Wewe acha mambo ya ajabu. Lete zaka kwangu, mimi ndio baba yako wa kiroho. Nilishe. Lazima uangalie kodi ya nyumba inaisha lini ili utoe. Bili za maji zote, mimi ndio baba yako. Toa bili za maji, umeme, watoto wangu kusomeshwa.
Yaani washirika wanafanywa kama ng'ombe. Mimi ndio baba yenu bwana, acheni mambo ya ajabu hapa. Lazima mkisha mnanilisha na kitambi kinakuwa. Mnilipie na ada watu wangu wasomee Nairobi. Elimu ya Tanzania ni ndogo. Wapeleke Kampala kule Makerere, vyuo vikuu vya Oxford. Wanangu wameshinda vyuo vikuu, waende Oxford. Kanisa changeni, hakikisheni wazee wa kanisa wanakwenda Oxford wanangu. Mnataka hao? Sio, je, si kwa ajili ya sanduku la agano? Unaona shida tuliyoipata mtumishi. Mimi niishie hapa. Mwenye masikio na asikie. Mwenye masikio na asikie. Maneno ambayo Roho ayaambia makanisa.
Kwa mafundisho zaidi tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok, Facebook na YouTube kwa jina la Tengwa TV. Usisahau kusubscribe, kufollow na kulike ili uweze kujifunza kupitia mafundisho ya Mwalimu Augustine HB Tengwa. Mungu akubariki.